Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, welcome. It has been long sija record video and guys, nimekuwa tu na kipindi kigumu. I've been overworking, sijapewa off kazini, unaona? Hata sasa niko kazini. So I had to record this video sasa saa 10. Saa 10 usiku I'm recording this video. I have to record by all means, yeah. Kwa sababu sasa YouTube channel itakaaje bila content? So I got to balance what I'm doing. Ni balance both my job and my YouTube channel pia iko na my social media accounts. In fact, all of social media accounts I have to post daily, daily, daily on daily basis unless kitu yote itokee, but I have to post daily, yeah. So guys, asanteni sana kwa kusubscribe. Aki mnani push sana. We are heading to 15K subscribers. May God grant us our wishes, yeah. So guys, kuna hii story yenye imekuwa ikitrend ya Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ameachia ngoma ingine, by the way, music video inaitwa Natulizana, yeah. So Natulizana is doing very well in social media. Kama umeiona, kama unaona video yake, it's a nice video. Yeah, it's a nice song with the, inafanya vizuri na huko nyuma alitoa Sasampa, akatoa Msumari na akatoa Nani. Hmm? Diamond Platnumz anawashanga moto na huko nyuma yake pia akatoa na Bien, ngoma na Bien inaitwa Katam Katam Tam. Hmm? Yule anayepinga asimame, anayepinga asimame, sema ukweli wako, Katam Tam. Unaona? So Diamond Platnumz amekuwa akishikilia industry ya muziki Tanzania, Kenya, Uganda, wote wanamtegemea ya East Africa, Eastern Africa, I don't think kama kuna mtu anampita Diamond Platnumz even in subscribers. Hakuna, the whole of Sub-Saharan desert. Hakuna mtu ako na subscribe yenye Diamond Platnumz ako na, of which is good, yeah. Having a fan base is the best thing ever. So guys, mgala muue haki yake mpe. Yeah, huyo jamaa ako na bidii and that's why he is always my role model. Okay. Although ako na weakness zake ama ako na bad side yake, but the good side is what makes me to count him as my role model. So guys, watu wengi wamesema kwamba Diamond Platnumz alianza kushine after the death of Sharobaro and Steven Kanumba. Yeah. I don't know kama we ni mgeni kwa Bongo Flava, you want to know the who is Sharobaro, Bob Jr. and the late Steven Kanumba. Okay, the story is very complicated. We can't really judge directly. Yeah, but wanasema, watu wengi wanasema anatembelea nyota yao mastaa, ndo maana amekuwa amehit, ametrend, of which we don't know. We don't know it's God's mercies or tunaweza judge kumbe jamani bidii yake, unaona? Mm. So personally I don't have any conclusion about that. What I just want to ask you is wewe unadhani Diamond Platnumz anatembelea nyota ya mtu ama ni Mungu tu amemuinua kufikia hapo penye amefika, ni miujiza ya Mungu? Nipatie jibu lako hapo chini kwa comment section, uniambie Boss Mtoto, by the way, I think ni Mungu tu ameamua kumuinua na akamweka katika kiwango cha juu, yeah. Cause Diamond Platnumz sahii ni mkubwa mzee. Ukitaja kina Davido, when you mention kina Burna Boy, kina nani, Diamond Platnumz hata huwezi mlinganisha na Rayvanny, Harmonize. No, hana mshindani hata Kenya hakuna msanii wa kushinda na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz is competing with world musicians, of which is good, yeah. So tell me, do you think Diamond Platnumz is great naturally or is using someone's luck? Yeah. Tell me hapo kwa comment section. Otherwise guys, nawapenda sana. Keep subscribing, keep following my videos. I'll be uploading daily by daily. Nikipata chance na upload tu, kwa sababu sasa why shouldn't I upload? I have to upload. Yeah. Kwa hivyo nawapenda sana guys. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Next video I'm posting, una watch. Zenye nilipost pia watch, yeah. Hivyo hivyo ndo tunainuana tu. I want the watch hours, inshallah. Goodbye.